Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, product yangu mpya nimeitoa sasa hivi ya season 2 Shishi Chili, and kwa sababu nimepata mawakala wengi wanataka Shishi Chili ziwepo sehemu zao tofauti, ukiachilia mbali supermarkets, so watu wengi wanataka kupata kuwa mawakala mikoani. Kwa hiyo nikasema nitengeneze Shishi Chili nyingi. Kwa sasa natengeneza kwa tani moja, nimetengeneza shishi za tani moja ambazo zitaweza kuweza kuwafikia sehemu tofauti tofauti. Ndio maana nikasema mtu yote anayetaka pilipili anaweza zikamfikia kokote Tanzania, kwa sababu na uhakika nazo nyingi sana. Na uzalishaji wangu upo kadri ya kila siku naendelea kutengeneza. Nahitaji tu niendelee kupata mawakala wengi kwa ajili ya kuweza kuuza pilipili yangu ambayo naitengeneza kwa mikono yangu.
Uzalishaji huo unaufanya mwenyewe, yani ni pilipili inayotengenezwa kwa asili au iko inatengenezwa tukiwa ndani au unaagiza nje?
Pilipili yangu naitengeneza kwa asili, tena pilipili ambazo zinalipwa shambani Tanzania hapa hapa. Pilipili zangu nazichukulia zinatoka Mlandizi. Sasa hivi nimepata shamba pia.
Utalima mwenyewe.
Na nimepata shamba, sio lime mimi, nitaagiza watu watalima. Lazima nitoe ajira kwa watu. Nimepata shamba ambalo nitakuwa nalima tu pilipili. Baada ya hapo nikitoa pilipili naweza kalima kitu kingine ambacho kitakuwa kinaenda sokoni au matikiti nimefikiria. Pilipili zangu ni za asili ya Tanzania. Na nazitengeneza kwa ladha ambazo ni tofauti, ziko ladha mbili. Kuna ilitengenezwa kwa pilipili ya mwendo kasi, kuna itengenezwa kwa ukwaju na ubuyu, na kuna nyingine inatengenezwa kwa organic na pilipili yenyewe tu inakuwa inawasha sana. Ziko tatu.
Hiyo ya mwendo kasi ikoje?
Naweza kukupa ukaziona tu, nikazileta tukazitizama hapa ukaziona ziko aina tatu tofauti.
Lakini kwa mtu ambaye anatazama sasa, yani test yake ikoje? Itakuwa na test
Taste ya mwendo kasi ni kali sana. Yaani pilipili kama vile mtu lazima uwe mnywaji. Unajua kuna watu wanapenda pilipili. Yaani huwezi kula chakula bila pilipili.
Okay.
Alafu kuna hiyo iko so simple ya ukwaju na ubuyu. Alafu kwa organic na pilipili hiyo nayo ni kali, lakini ya mwendo kasi ni kali sana.
Okay.
Kwa hiyo tumeongeza zaidi kutoka kwenye ukali wa organic na pilipili, tumeongeza, imekuwa mwendo kasi zaidi. Yaani imezidi hali halisi ya pilipili ambazo hazijatengenezwa kwenye kiwanda.
Sawa, na usambaza.
Kiwanda ni mimi na mikono yangu na wafanyakazi wangu basi. Tunatengeneza kiasili zaidi, pilipili nzuri, haina mafuta, haina chochote.
Okay. Ziko tani moja. Moja inauzwa shilingi ngapi?
Moja inauzwa 2000.
2000 Na itapatikana nchi nzima.
Inapatikana nchi nzima. Kwa hiyo nawakaribisha tu kwa mawakala ambao wanataka kupata huduma ya Shishi Chili iweze kuwafikia watu popote walipo. Ninaweza kupatikana kwa namba ya 0716 10 17 21, ama wanicheki DM kwa mtu ambaye yuko serious na hii kazi ya kusambaza pilipili. Atakuwa awe na kitambulisho cha utaifa na kila kitu, aweze kusajili kila kitu kwamba atajulikana kwamba ni mtu fulani. Kwa watu wangu ambao watakuwa mawakala, nitawapa first priority ya kuweza kuwatangaza, kila mmoja akajua wakala wake ni nani kwenye page yangu.
Okay.
Yeah.
Na labda kitu kingine umesema zimetengenezwa tani moja na zitasambazwa nchi nzima. Kuna kitu kingine labda mtu angependa kufahamu kwamba kama yeye hana hela, yani ile mtaji, lakini anaweza kaja akachukua akauza tu, kamkopesha labda akauza afu akaendelea kurudisha taratibu.
Ya hiyo ipo, lakini lazima tukae tuzungumze kwanza kwamba atarudisha vipi. Unaweza kumpa mtu akasema hana hela nataka kuchukua tu, wangekuwa wengi basi, lakini lazima mjue nia yake ni nini na sehemu yake kufanya biashara ambayo ni ipi, lazima ana kibali.
Okay.
Yeah.
Uwekezaji wa tani moja umekosti kama
Ambao tunasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Yeah.
uwekezaji wa tani moja umekosti kama gharama shilingi ngapi?
Wow, ni hela nyingi sana by the way. Siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini ni hela nyingi sana. Nikisema tani moja za unanielewa. Ni hela nyingi zaidi ya container. Yeah.
Kwa hiyo hutaki kusema ni kiasi gani?
Yeah, siwezi kusema ni kiasi gani. Ni hela nyingi tu nimewekeza.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, kushukuru. By the way, don't forget about now pia brand nyingine soon itakuja sokoni. Nitawaambia ni lini na ni nini.
Brandi gani?
Siwezi kukwambia, ila nina brand mpya itaingia soon as possible baada ya Ramadhani.
Okay, sikutakia kila heri bana.
Amina, inshallah niwatakie tu mwezi wa Ramadhani, niwatakie mfungo mwema wa Ramadhani, tufunge kwa moyo safi, Jitahidi kufanya ibada, tufanye kweli funga zetu ziwe sawa, na tusifanye tu funga zenye funga, tuwe na funga ambazo Mwenyezi Mungu anazipokea, zenye kuwa na ibada na kuwa msema, sio tu msema kweli. Yaani uwe mtu ambaye unatafuta amali za Mwenyezi Mungu kwa kila sehemu, kwenye ibada, kwenye funga yako, kwenye mambo yako unayofanya kidunia na kila kitu. Uwe msafi, funga takatifu.
Shukran.
Amin inshallah. By the way, bye. Namba ya oda ya kupiga kwa ajili ya Shishi Chili, samani, naomba nihitaji hapa ninayo kwa ajili ya ufafanuzi zaidi ili tuweze kwenda sawa. Si eti? Hii namba ni Vodacom. Just chillax 1 minute. I have many, many message. Ni sifuri, I'm sorry, ni 0765 48 50 85. Narudia tena. 0765 48 50 85. Jina litatokea kama kawaida, my name. Yeah.
Ni namba tu ya biashara, sio ili mtu
Hii namba ya biashara, sio namba ya kutuma message. Sitaki salamu kwenye namba hii. Sitaki sijui nataka kuimba muziki kwenye namba hii. Hii namba ni ya biashara tu. Sitaki kusikia mambo mengine. Please.
asikuvurugie ndoa.
Yeah. Hata mambo mengine, ndio, it's not a big deal. But kuna watu wanatumaga sana message sio kwa na maana. Mimi mwanamuziki naimba. If you want to go mwanamuziki, go at nani nini kunaitwa House of Talents. Thank you.